Ni watu washujaa, ni watu wenye nguvu, ni watu wenye msimamo, ndio wanaweza maisha. Ambie maneno mengine, huwezi acha wewe kama pana omba na kufunga. Ambie tena. Paulo anasema wakati mlikuwa watoto mlikuwa mnakunywa uji, wanawapigia huyu buyu mnakunywa. Sasa mmekomea, mkule mfupa. Ce qui veut dire mtu anayekomea inabidi mafundisho yake yakomee, namna vipimo kutafuta Mungu yake ikomee, isibaki kwa namna ya zamani. Funga maombi, ita Mungu, lilia Mungu, mwambie hii shida mimi nimechoka nayo, sitamani kubeba yote tena. Njoo kusudi yangu ya kuingia katika hii maombi. Mungu uko wapi? Onekana na uniguse kwenye maombi. Nitakapotoka hapa, kazi yangu ifunguka, jamaa yangu ifunguka, nyumba yangu ifunguka, uzao yangu ifunguka. Ukienda mbele ya Mungu hivi utaona. Mathayo 6, nimalizie leo hapa hivi tuombe. 16 18. Mathayo 6 16 18. Acha leo simalizia hapo, kesho tutaendelea. Mathayo 6 16 18. Tusomee tu hii. 6 16 18. Inasema hivi: tena wakati mnapofunga chakula msiwe kama wadanganyifu na uso wa kukunjamana. Mtu mwingine anaenda kufunga chakula, inabidi afike kule mjeni, asasirika, asafungafunga sura, ili watu yote waone yeye mjeni, bamuone huruma. Sasa bila sema, wakati mnapofunga chakula, sura yenu mtengeneze, isitambulike na mtu kama wewe ni katika maombi ya kufunga. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Cha kufuata, kweli ninawaambia ninyi, wao wamekwisha kupata thawabu yao. Mtu anaenda kwenye maombi, sura yake inafungana. Biblia inasema kama inaenda kwa maombi ya kufunga, yeye tayari huyo mtu ameshapewa haki yake. Haki yake iko kukunja sura. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inatia maombi ya watu wengi haina jibu. Anaenda kwa maombi ya kufunga, amepia ameshasirika. Sasa yeye anasirika, anasirikia watu na anajisirikia mwenyewe. Cha tatu anasirikia Mungu sasa. Na yeye ni katika maombi ya kufunga. Na watu wote wanajua hapa huyu mtu ni katika maombi ya kufunga, ameshasirika, yeye ni hatari. Hakuna kwa kusema naye kwa sababu wanamuogopa. Biblia inasema thawabu yake, haki yake, malipo yake, maajibu yake ni kasirani yake. Hana chochote atapewa kutoka kwa Mungu hata kama ameomba maombi. Hiyo tunasema watu wanaingia kwa maombi wanatoka pasipo jibu. So kabla ya kwenda omba, lazima ujue hali ya moyo wako na hali ya furaha ya nyuso zako. Kusema hautaenda kwenye maombi ya kufunga au kwenye maombi pasipo kujipanga. Wewe utajipanga, utatengeneza mafikiri zako. Unapofika mbele ya Mungu, ufike kwa hali inayofaa.
17. Lakini wewe wakati unapofunga chakula, paka kichwa chako mafuta. Unaenda kufunga chakula, wewe ukoke mzuri, wewe ujipake mzuri, unajiona kwanza safi, kisha unaenda mbele ya Mungu. Mtu mwingine anaenda mbele ya Mungu anasema anafunga chakula siku 3, hawezi kuoga siku 3. Mimi ninakataa kwa siku 3 na ngoja tu Mungu aseme. Mungu hapendi uchafu, iwe ya roho hata ya mwili. Mungu hapendi uchafu. Biblia inasema enda mbele yake, usikuwa mtu unakuja ovyo ovyo. Hapana, jipake mafuta mzuri, nawa mzuri, jitengeneze mzuri. Sasa beba maombi yako mbele ya Mungu. Uliza mtu pembeni yako, nani alikoka mbele ya kuja hapa? Kwa mfano tu, ulikoka kweli mbele ya kuja hapa? Hii ni mfano tu naleta. Ulikoka haki mbele ya kuja hapa? Ulize, ulikoka kweli kabla ya kuja hapa? Ama unatoka maana huko kazi aliku unakuja hapa? Mungu unaona tu hapa hivi. Mungu ana mtu hivi mimi maana yangu matatu. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unakuja mbele ya mtu ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara hizi tatu. Sasa wewe unakuja namna gani? Usafi wa mwili na wa roho inastahili. Nani alipaka mafuta basi kabla ya kuja hapa? Hakukoka, lakini alipaka mafuta. Na watu hivi vile wapo, hakoka lakini anapaka mafuta, sivyo?
Ndio.
Mbona wapo?
Iko.
Nani amepaka tu mafuta? Amekuja hapa. Amepaka miguu moja, ameacha miguu moja. Anakuja tu kutamkwa hapo.
Sekemai.
Mungu atusaidie. Wewe unatamani upate maombi ina majibu. Jitengeneze mbele ya Mungu kuwa safi. Kuwa safi kwa roho na kwa mwili. Joshua alifunga maombi siku 3. Yoshua alifunga siku 3. Biblia inasema shetani akaenda kwa Mungu. Akamwambia Mungu, mtu hii unataka kumjibu, amevaa kaleso ni mchafu. Mbona unataka kumjibu? Maombi siku ngapi?
Tatu.
Siku 3. Na shetani anamshtaki Mungu. Mungu anaambia sasa malaika kwenda kuambia Yoshua abadilishe kwanza kaleso yake, kisha nitamjibu. Sasa wewe unafikiri wewe shetani hata kuhukumu mbele ya Mungu? Ile majibu na pia majibu na pia shetani anaangalia, yeye alikuwa na ile mwao ovyo ovyo pale kifunika hata kitambaa anajua acha niende mwambie Mungu huyu hastahili. Angalia kichwa chake mchafu. Majibu yako hapa inarudia tena huyu. Wewe unaendelea kuchelewa kila tu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie. Yesu. Paka mafuta mzuri unapoenda kufunga maombi. Mambo ya kufunga sio mambo ya kueleza na watu wote. Maombi yako ya kufunga ni siri yako na Mungu. Na hivyo sababu Mungu anataka wakati uko unaenda kwenye maombi ya kufunga, wewe ujipake mafuta mzuri, watu wasitambue kwamba wewe ni katika maombi ya kufunga. Hata kama mtu anakuona akuone sema ugonjwa ni kawaida, lakini pamoja na Mungu, wewe na Mungu unaendelea kupanda viwango vingine.
Moyo wako, nafsi yako, roho yako inaanza kupata nguvu zingine. Mtu anakuona leo anang'ara sana na anapaka mafuta, kumbe huku mtu ni katika maombi. Haleluya! Hicho Mungu anataka, kwa maana maombi ni mambo ya siri ya mtu na Mungu. Na leo kama tuko nafunga maombi, tunaimba kwa watu wote, kwanza wapate kujua mimi naenda kwa maombi. Unaleta habari ya kwenda kufunga maombi yako na kila mtu. Leo unaingia kujela. Wewe leo unaingia kujela. Leo unaingia kujela. Yaani kila mtu anajua leo unaingia kujela. Sasa wakati mwingine acha maombi yale inakushinda. Unapiga tu maombi, fika tu saa 6 ya mchana, wewe unachoka, unaanza nusa kwa chakula, macho shetani anakupa macho mengine tofauti na Mungu, unaanza angalia maugali inakaa mbele yako, unasema Mungu amekubali maombi yangu, acha nishuke hapa kwa maana tayari nimeona ugali na nimenusa hapa, chakula ni tayari. Kumbe shetani amekupa macho tofauti na mapenzi ya Mungu, amekupa pua tofauti na mapenzi ya Mungu, ili usije ukamaliza ile maombi ambao uliimba mbele ya watu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani tuombe. Tuombe. Mwambie tena tuombe. Hata usionekane na watu ya kama.